Vipo viungo vinapanda.
Mimi tena
Tunaanza kuhesabia leo eh? Au ulianza jana?
kila mtu na hesabu yake.
Ana hesabu yake. Semaji, hongereni kwa ushindi wa jana dhidi ya Coastal Union. Wakati unaondoka ulisema ni mchezo mgumu, lakini Arusha ni kama mpo nyumbani. Mmefanikiwa kuondoka na alama tatu, lakini hat-trick ya kwanza kwa upande wa Simba inatoka kwa Steven Desse Mukwala. Tuambie ilivyokuwa, lakini pia furaha ya wana Simba.
Ulikuwa ni mchezo mgumu kama ambavyo tulitaraji ungekuwa ni mchezo mgumu kutokana na technical aspects za Coastal Union. Tunawafahamu mara zote huwa ni wapinzani wagumu, hasa wakicheza na Simba ama wakicheza mechi kubwa, ama ni wapinzani wagumu wanapokuwa wanahitaji jambo lao. Coast walikuwa wanahitaji jambo lao na hivyo wakaufanya mchezo kuwa mgumu. Tumepambana kadri tunavyoweza na vijana wetu wamefanikiwa kututoa kimasomaso na kuandikisha ushindi wa magoli 3-0 ambao ni ushindi wenye maana kubwa sana kwa upande wetu, na sisi tunaochukua ushindi huo na tunaendelea kujipanga kwa yale ambayo yanakuja mbele yetu. Ushindi wa jana una maana kubwa sana kwa sababu yamefanyika mabadiliko makubwa ya kiufundi ndani ya timu yetu pamoja na mabadiliko ya kiuchezaji, na wote ambao walipata nafasi jana wameonyesha uwezo wa hali ya juu na hatimaye tumeondoka na alama tatu. Kwetu ni faraja kubwa kuona mwalimu ana uwezo wa kufanya mabadiliko na kuwapumzisha baadhi ya nyota wetu muhimu na wengine wakiwa na majeraha, lakini walioingia kuchukua nafasi hiyo wameonyesha uwezo mkubwa na hatimaye tumeondoka na alama tatu.
Ilikuwa mechi ngumu mwanzoni ambapo kabla hamjapata magoli, lakini Steven Mukwala anafunga goli la kwanza, lakini anamaliza mchezo anakuwa na goli tatu. Kiwango chake semaji, mnakizungumziaje kutoka kukaa benchi lakini kupewa nafasi na kufunga goli tatu?
Ya Desse Steven Mukwala, striker refu kuliko goli, ameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye mechi ya jana. Ameibeba mechi ya jana kwenye mgongo wake na yeye ndiye ambaye ametengeneza mstari wa tofauti baina ya Simba Sports Club pamoja na wapinzani wetu Coastal Union. Nafasi chache ambazo alizipata ameweza kuzitumia zote na tumeandikisha magoli. Amepata nafasi tatu na hizo tatu zimezaa mabao. Ni ubora wa hali ya juu na ni mtu clinical ambaye akipata nafasi anaitumia kwa maslahi ya timu yake. Hajaanza mechi nyingi, lakini jana ameanza na amecheza kana kwamba amekuwa akianza mechi zote siku zote.
Ushindi wa jana una tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 8? Ulisema kwenye mechi 10 mnaweza kuvuna alama tatu kwenye kila mchezo. Tayari ya jana imeisha.
Ushindi wa jana hauna tafsiri yoyote kuelekea mechi yetu inayofuata.
Sio salamu mmetundu.
Ushindi wa jana una tafsiri ya kwamba tumechukua alama tatu, tumekusanya alama tatu kwenye kampeni yetu ya kukusanya alama kwenye kila mchezo ambao tunacheza hivi sasa. Na ushindi wa jana unaongeza confidence zaidi kwa wachezaji wetu kuelekea katika mechi zinazokuja za ligi kuu ya NBC. Ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu mno, kana laiti kwamba tungepoteza mchezo wa jana ama kupata sare, maana yake confidence, morali ya mashabiki ingeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kupata ushindi katika mchezo ule wa jana umeongeza vitu vingi muhimu sana kuelekea mechi yetu ya tarehe 8 inshallah.
Ahmed, mnakwenda kwenye karata ngumu zaidi ya michezo ya ligi kuu.
Mbali na
Isivyo bahati, takriban michezo minne ya ligi kuu hamjafanikiwa kupata ushindi dhidi ya Young Africans. Lolote la kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba huu mnautaka?
Tunaenda kuanza maandalizi ya mchezo huo. Maandalizi yetu ndiyo yatakayo determine tutakuwa na mchezo gani siku ya tarehe 8. Kwa sasa itakuwa ni mapema mno kuanza kuzungumzia huo mchezo kwa sababu bado hatujatengeneza hata roadmap ya kuelekea katika mchezo huo. Tumerejea hii leo, vijana wanakwenda kupumzika kidogo siku ya leo. Kesho Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, ndiyo tutaamkia Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza rasmi sasa program ya mazoezi na maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Tutakapoanza maandalizi, tutakapowaona vijana wetu namna ambavyo wamehemkwa kuelekea mchezo huo, Tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema sasa mchezo huu tunaingia kwa namna gani. Lakini tunachoweza kusema tu ya kwamba tunakwenda kucheza mechi yenye umuhimu sana tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi kubwa mno tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi ngumu mno tarehe 8.
Mara ya mwisho wakati unaondoka hapo ulisema kwamba ubingwa wenu upo kwao, semaji. Bado kauli hujaifuta?
Ubingwa wetu wanao wao.
Bado mko pale pale. Mbali na kumkosa Kamara, jana alianza Ali Salim lakini akafanya vizuri, ameondoka na clean sheet. Wanasimba wanatamani kujua hali ya Musa Kamara ikoje, lakini mbali na yote pia kuwatoa hofu kwamba Ali bado ni mlinda mlango mzuri.
Musa Kamara amepona pamoja na Che Malone amepona.
Taarifa rasmi. Watu walikuwa na hofu.
Hofu ondoa,
Waondoe hofu mashabiki wa Simba. Kwa hiyo pengine tutawatarajia vizuri katika mchezo ujao.
wamepona. Mtu akishapona kinachobaki
Walikuwa wanasema huenda ilikuwa mtego kwa Simba kutoa taarifa ile kwamba majeraha watakosa mchezo dhidi ya Coastal Union. Kuna lolote semaji linasema
swali ukosa kweli mchezo. Sasa mtego uko wapi? Au
kwamba mlitega kuwapumzisha hao wachezaji?
hapana, hapana, walikuwa na majeraha wakapumzika. Wameumia uwanjani pale, kila mtu kaona kwenye mechi na Azam. Yes.
Mkiwa mnaelekea kwenye mchezo huu semaji, hakuna pia pressure yoyote kwa sababu mtu mnayekutana naye amewafunga mara 4 mfululizo. Pengine wachezaji pia wao neno lao ni lipi?
Baada ya kuanza maandalizi yetu kesho, ndo tutajua ama tutapima pressure yetu ili tujue tuna pressure kubwa ama ndogo kiasi gani. Lakini kwa sasa bado tuna limbi la furaha ya kumfunga Coastal Union. Kwa bado hatujaanza kuufikiria mchezo wa tarehe 8. Mpaka tutakapoanza maandalizi yetu kesho tutajua sa pressure yetu iko kiasi gani. Cha muhimu wewe tembea na kipimo cha pressure utupime.
Ni wapime pressure yenu. Mtakuwa tayari semaji?
Tupime, tupime, tupime.
Ahmed, wanazungumza kwamba tarehe 8 ni fainali ya ligi kuu. Yaani atakayeshinda tarehe 8 ndio ambaye anakwenda kutoa kombe la ligi kuu ya NBC. Na nyinyi kwenu mnaliona ile kwamba tarehe 8 mnakwenda kucheza fainali?
Tarehe 8 ni mechi ambayo imebeba vitu vingi sana sana, ama imebeba vitu vyote. Hatma, heshima, mustakabali, kila kitu kitapatikana tarehe 8. Kwa hiyo tuacheni tuanze maandalizi kuelekea tarehe 8 ili tukapate kila kitu kinachopatikana tarehe 8.
Mpanzu umempa jina jipya, naona mnamuita Volcano semaji. Hebu tufafanulie hapo kwenye Volcano na Mpanzu. Maana mwanzoni nilikuwa nasikia nabii nabii.
Volcano anaitwa hivyo, Elie Mpanzu Volcano.
Yaliyomo ndani na Volcano yanashabiana na Mpanzu.
Kama ushawahi kuiona volcano ikiwa inafumuka, utaelewa maana ya Elie Mpanzu kuwa volcano.
Na tarehe 8 atakuwepo.
Sina hakika.
Kwa nini una hakika hapo?
Anaweza kwenda kwao kupumzika, si anafunga Ramadhani.
Na Kibu Dennis Prosper Mkandaji mnamuita.
Yuko salama kabisa.
Yuko sawa sawa. Fitness.
100%.
Lolote kwa mashabiki wa Simba sasa semaje?
Tumemaliza vita na Coast, lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Arusha na kanda kaskazini kwa ujumla. Jana wamekuja kwa wingi mno uwanja wa Sheikh Amri Abeid na wamehanikiza mwanzo mwisho. Kusema kweli, Arusha ni kitovu namba 1 cha Simba Sports Club. Namna ambavyo watu wamekuwa wakishaukwa na timu yao, wakipambania timu yao Arusha na kanda kaskazini ni fantastic. Tumemaliza vita na Coast, tunaelekea vita ya tarehe 8. Wanasema chura hafundishwi kuogelea na wala mbwa hafundishwi kubweka.
Weka.
Tarehe 8 kila mwana Simba anajua kitu gani cha kufanya. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaamue mustakabali wetu msimu huu.
Ubaya ubwela safari hii semaji utafanya kazi kwenye mechi Kuna kama kuna kitu natamani kukisema lakini unakibezea au unahofia semaji kumaliza maneno
Tafanya kazi, tafanya kazi, tafanya kazi ubaya ubwela.
yasije yakajirudia semaji.
Tafanya kazi ubaya ubwela. Shida yenu mmewahi mno kuniuliza haya maswali ya tarehe 8.
Leo tarehe 2 unajua siku hazigandi.
Bado 7.
Mwisho.
Siku hazigandi.
Sio kwamba tumewahi, tunajua hii ya mwisho.
Hii ya mwisho pengine usiongee
Hii kukuona tena mpaka dakika 90.
mpaka dakika 90.
Na nikia wiki nzima nisiongee,
Tena dakika 90 zenyewe ukatupostia tu.
si nitakufa?
Kumbe utazungumza mengi.
Yaani wiki nzima nisiongee?
Dabi.
Siwezi, nitachanganyikiwa na kuhakikishia. Kwa hiyo tutaonana.
Semaji sawa, tukuruhusu ukapumzike.
Tukafuturu eh?
Saa hizi kufuturu semaji.
Muda bado. Arusha tunawahi kufuturu.
Na kwanza saa 4.
Vizuri. Ramadhani isiishe. Uwe na vibe hivyo kila siku.